Wakina nani ambao wako vizuri katika ibada ya ndoa, tendo la ndoa baina ya wanaume wenye mke mmoja na wanaume wenye wake wawili, watatu na wanne. Ilikuwa ni mjadala mzito, na ukizungumza hii mada ni mada pana sana. Bila shaka kuna upande mwingine unaweza ukaona oho, huyu shekhe anataka kutuharibia mambo yetu na mipango yetu, kwa sababu kuna kitu lazima niseme. Ndugu yangu, hapo ulipo kaa tayari unisikilize, ili utaona umuhimu wa mkono wa Idi ni nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi, tukiwa katika jukwaa la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na yote kwa yote tupo katika jukwaa ambalo utapata taaluma za aina mbalimbali. Miongoni mwazo utapata taaluma ambayo itakufanya moyo wako uweze kurejea kwa masala mazima ya kidini, lakini pia utapata taaluma inayohusiana na afya ama maradhi ambayo huenda yamekutenza nguvu, maradhi ya kawaida ama maradhi yatokanayo na uchawi na mengine mengi ambayo huenda wewe hapo ulipo yanaweza kawa ni matatizo ama ni shida kwa upande wako. Lakini pia jukwaa letu hili linafanyika kila siku ya Alhamisi, kwa hivyo unaweza kuungana nasi kuanzia Alhamisi ya leo kama hujawahi kutufuatilia, lakini pia Alhamisi zote utakutana nasi katika jukwaa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini sambamba nikiwa na wageni Sheikh Mbogo pia tuko naye hapa, lakini Sheikh Sabasi Al-Kubra pamoja na Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali naye pia tutaungana katika jukwaa letu hili kama ilivyo ada na kawaida. Lakini pia kumbuka jukwaa linafanyika hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku ya Alhamisi. Lakini pia kama wewe ambaye una mambo ya aina kadha kadha unataka kuwasiliana nasi, basi chukua namba 0748 86 97 33 au 0656 86 97 34. Hizo ni namba za Tigo ambazo kutupigia na kheri ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maiki hii nitaipeleka kwake Sheikh Sabasi Bil Kubra, na kisha baada ya hapo atachukua fursa hiyo kumkaribisha mgeni wetu rasmi kabisa Sheikh Mbogo, ikiwa atalitawalia jukwaa hili, na jukwaa lenyewe liko tayari kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho anakuja nacho kukitema. Pia ana ladha sana katika uzungumzaji wake, ana ladha kweli kweli. Kwa hivyo mimi natamani upate kuipata ladha kutoka hapa, lakini pia wengi wanaijua namna ambavyo ni makini katika kuzungumza, lakini pia anajua namna ya kuweza kuzungumza na watu ambao wanatufuatilia. Na mimi pia nisichukue na wakati mwingi isipokuwa nimkaribishe Dr. Saidna Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti, karibu katika nafasi hii, ili baada ya hapo umkaribishe Sheikh Mbogo. Tafadhali mashkura, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji ambao kwa hakika mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi na hasa hasa jukwaa hili adhimu kabisa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, moja kati ya majukwaa yaliyokuwa ni msaada ambayo kwa sasa imekuwa ni msaada mkubwa umma, mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakifuatilia na hakika wamekuwa wakitoa majibu ya kusema alhamdulillah. Yani muda wote wamekuwa wakishukuru kwa sababu jukwaa limekuwa linakwenda moja kwa moja kutatua ya kwao na kuwapa taaluma, kujikuta wana imani na hata kujiamini tena wale ambao tayari walishafikia sehemu ya kukata tamaa. Ni ishara njema ya jukwaa hili. Naomba Mwenyezi Mungu kwanza alidumishe jukwaa hili liendelee kudumu ili umma uendelee kupata faida kupitia jukwaa hili. Na mimi langu jina kama vile ambavyo imetangulia kusemwa ni Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Tayari tupo hapa kwa ajili ya kushiriki katika jukwaa hili. Kushotoni kwangu hapa tunaye mgeni rasmi ambaye yeye ndio mgeni anayetawalia jukwaa la leo. Kawaida ya Sheikh Yusuf Diwan ameweka utaratibu wa kwamba kila wiki anakuwepo mgeni mmoja ambaye yeye ndio anakamata hadhira ya jukwaa hilo katika wiki hiyo. Na nikwambie tu Wiki hii mgeni rasmi mwenye jukwaa lake ambaye ndiyo atatawalia ni Sayyid hapa Sheikh Mbogo. Amekuwa hakika ni mmoja katika watu ambao mashuhuri, na mimi binafsi nimekuwa nampenda sana kwa ajili ya Allah na nafurahika na namna ya dawa yake, ufikishaji wake. Ni pia ni mtu anajituma kweli kweli na si mjivuni, ni mtu ambaye mashallah Mwenyezi Mungu amewekeza mambo kwake. Na leo ndio ambaye atatupa mada adhimu kabisa ile ambayo yeye atakusudia kuileta kwetu, sambamba na mwenyeji wetu ambaye Sayyid Yusuf Diwan Al-Ghazali, yeye atakuja kumaliza kama utaratibu wake. Naona watu wamepata faida mbalimbali, watu wametumia chumvi, watu wamepata maalumati, lakini mkono wa Idi kama kawaida. Yeye leo ana nini? Analo jambo la kuja kuambia leo, na yeye mwisho atamalizia. Mimi sasa kwa utaratibu ule uliokuwepo nitangulie tu kusema machache mno ambayo yataweza kuwa ni sehemu ya kutengeneza njia kwa siku ya leo. Mimi sio mgeni rasmi leo, mimi ni mtangulizi katika hili. Iko hivi, kama na kumbukumbu nzuri, tuliweza kuachilia tuseme kuna kipande ambacho tulizungumza pale mwisho wa mada yetu, tukasema mada hii tutakuja kuizungumza kwa uchache mno kipindi ambacho kijacho, kwa maana katika jukwaa lijalo. Leo naomba nizungumze ile mada kwa ufupi kabisa ili nikusaidie wewe ambaye pengine ulikuwa unatamani usikie mada hii. Mada niliyoiacha siku ile baada ya swali kuulizwa ilikuwa inasema ni wakina nani ambao wako vizuri katika ibada ya ndoa, tendo la ndoa baina ya wanaume wenye mke mmoja na wanaume wenye wake wawili, watatu na wanne. Ilikuwa ni mjadala mzito, na ukizungumza hii mada ni mada pana sana. Bila shaka kuna upande mwingine unaweza ukaona oho, huyu shekhe anataka kutuharibia mambo yetu na mipango yetu, kwa sababu kuna kitu lazima niseme. Ndugu yangu, hapo ulipo kaa tayari unisikilize ili utaona umuhimu wa mkono wa Idi ni nini. Iko hivi, kati ya wanaume na wanaume, nakusudia wale ambao walioa mke mmoja mmoja na wale waliooa wake wawili au watatu au wanne, ni nani ambaye ana nguvu nyingi zaidi? Imeripotiwa kuwa wana uwezo zaidi kuliko wengine. Ukitazama kwa mtazamo wa kawaida, unaweza ukahisi huyu mtu mwanaume ambaye ana mke mmoja labda ndio anatunza energy, kwamba huyu kwa sababu yuko ni ana mke mmoja tu ndio atakuwa na miguvu zaidi, kwa sababu anaye mmoja, na ile nguvu zile hazina ile alikuwa nayo, basi yote inakuwa na sehemu moja tu. Unaweza ukahisi hivyo, sivyo hivyo. Lakini ukija katika upande wa mwanaume ambaye ana wake wawili, watatu, wanne, unaweza ukahisi kwamba kwa sababu ana wake wawili, watatu, wanne, maana anavujisha zaidi. Kwa kama ni nguvu zake zinakuwa zinavuja zaidi, unaweza ukahisi hivyo kwamba hawezi kuwa na nguvu zaidi ukamlinganisha na huyo mmoja, kwa sababu yeye anavuja vuja zaidi sehemu mbili, anavuja sehemu tatu au nne, maana anavujisha zile. Unaweza kuhisi hivyo kama nguvu zinavuja. Iko hivi, katika maajabu, research ambayo imethibiti kuonesha kwamba wanaume wenye wake wawili, watatu mpaka wanne wana nguvu za kiume zaidi ya mwanaume ambaye ana mke mmoja. Hii imethibiti, kubali ni hivyo na kataa ni hivyo. Sina maana ya kwamba nakuhamasisha pengine hapo nyumbani uanzishe mzozo, lakini tu na maana ya kwamba nazungumza ule uhalisia ili nawe pia uweze kutazama. Iko hivi, mwanaume anafananishwa na gredi ya taifa. Mfano, tunapozungumzia umeme, gredi kuu ya taifa huwa ina vyanzo mbalimbali ambavyo vyanzo hivi vyote huwa vinachangia umeme kuleta katika gredi kuu ya taifa. Mfano, tunapozungumzia kuna Songas. Kuna sehemu ya vituo vidogo vidogo Kinyerezi nini, kuna umeme wa gesi. Yani ina maana kwamba hivi vyote ni vyanzo, na wengine wanabuni pengine umeme wa hewa, umeme wa jua, lakini baadhi ya hizi umeme zote ambazo zinatengenezwa ndogo ndogo zinavunwa, alafu ule umeme unapelekwa katika gredi kuu ya taifa. Mwanaume ni sawasawa na gredi kuu ya taifa. Sasa anapokuwa ana wake wawili, maana yake anakuwa anavuna ule umeme, chaji ile kutoka katika wake wale wawili, wanaleta hapo kwenye gredi kuu ya taifa. Anapokuwa na wake watatu, Ule umeme unazidi kuongezeka kuwa transformer inafanya kazi vizuri sana. Na anapokuwa na wake wanne, manake chaji huyu mtu anakuwa na chaji ya ajabu kwa sababu tayari yupo katika mazingira hayo. Kwa kweli maongezi yangu ya leo yatajikita zaidi kwenye research fupi ambayo nitaizungumza bila ya kukuchosha. Unaona, kwa wale ambao ni wataalamu wamebahatika pengine kufuatilia masala ya umeme au elimu hizi ya magari haya. Gari inahitaji tu ili uweze kuistart on, kwamba uiwashe iwake, engine ingurume iwake, inahitaji support ya umeme wa betri, alafu ile umeme wa betri utakusupport tu kuweza kuizungusha starter, ili starter iwe na uwezo wa kuzungusha engine izunguke, alafu kisha ipate mlipuko, ilipuke, iweze kuwaka. Engine ikishawaka inakuwa inazunguka. Inapozunguka pembeni kuna kifaa kinaitwa alternator. Kazi ya alternator ni kama dynamo. Kwa wale ambao walikuwa wameendesha baiskeli za zamani zile, kuna kitu kinaitwa dynamo. Kama unachomeka hivi, yani unakagusa kwenye tairi ya nyuma, alafu ukiwa unatembea ile inavyozungusha, yes, inavyozungusha tairi ndio inafua umeme taa lako wewe kuweza kutazama, kuona vizuri. Kwa hivyo ile alternator katika ile gari, baada tu ya engine kuwaka na ikaanza engine kuwa inazunguka, kazi ya betri inakuwa wakati ule jukumu lake tayari limetimia. Inabaki ni kazi ya alternator kama gari ni nzima. Inapozunguka engine, alternator inafua umeme, inachaji, inatengeneza umeme wa kutosha. Kama ni gari ambazo zina mfumo wa distribute, ile alternator inachukua sasa ule umeme pap mpaka kwenye distributor, alafu kazi ya distributor ni kudistribute ule umeme sasa katika mahitaji sehemu mbalimbali, ili uweze kuwasha taa, uweze kufanya vitu mbalimbali. Ni kazi ambayo inafanya alternator. Sasa endapo alternator ikiwa mbovu, betri hata iwe na chaji kiasi gani, ni mpya kabisa, haiwezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu haitoweza kutunza ule moto, itafyonzwa, itakausha, maana yake itanyonywa, na mwisho wa siku itakuwa betri inakufa. Kwa nini? Alternator ni mbovu, haifui moto. Sasa mwanaume ambaye ana mke mmoja, tuna assume kwamba ana alternator moja ambaye inamsaidia kutengeneza ule umeme. Kadiri anavyoongeza mke wa pili, huyu anaongeza alternator ya pili, na anavyoongeza mke wa tatu na wa nne, anakuwa ana alternator 2, 3 mpaka 4. Maana yake zote zinafua umeme kuja kugadi ile betri yake iwe imara daima muda wote, isiweze kupata madhara. Ndio unampata huyu mwanaume anakuwa yuko vizuri sana, kwa sababu kila akienda huko kule kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator. Huyu mtu anakuwa yuko full charge muda wowote. Nisikuchoshe ndugu yangu, fahamu tu ya kwamba research pia imeonyesha hata wanaume ambao vijana hawajaoa, ukikompea kijana ambaye hajaoa afa akawa ni mkorofi, ni mtundu mtundu, hana utulivu, anaruka na huyu, anaruka na yule, vijana hao ambao hawajaoa wanaonekana pia wana uwezo wa nguvu zaidi kuliko mwanaume mmoja ambaye aliyeoa mke mmoja na akatulia, na bahati nzuri akawa ni mtulivu. Kwa sababu gani? Hawa vijana hurukaruka, leo yuko na Fatuma, kesho kutwa na Dija, kesho kutwa yuko na John na Jonetha au nani, katika majina yale ambayo tunajua, anaruka na huyu mtu, karuka na huyu Fatuma, nani na wengineo. Katika kurukaruka ile, maana yake anakutana na chaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba anajikuta yuko katika mazoezi ya kuchaji kwa mfumo. Hatusemi vijana mchaji, hii nasema wazi kwamba sijakwambieni mchaji, ni haramu kuchaji. Chaji iliyokuwa vizuri kabisa, na chaji ambayo haipo kwenye ndoa huwa ina madhara, kwa sababu pia haikai vizuri, saikolojia yako inaharibika. Sasa hawa ambao tayari hawajaoa wanakuwa wana mazingira hayo, na mtu ambaye alioa na hasa akipata bahati mbaya mke ambaye hajiposition, yani ni kwamba hana mfumo wa kujitengeneza zaidi, anakuwa ni vile alivyo ndivyo alivyo kwa maisha ya muda mrefu, inafanya moja kwa moja huyu mume kuja kukinai, kutosheka na kile chakula ambacho kiko pale ndani, kwa sababu kimekaa katika hali moja na kwa muda mrefu. Mwanadamu alivyo, hufika sehemu mtu akatosheka. Ndio maana anafaulu angalau mwanamke yule ambaye yuko peke yake, lakini anacheza position ya kama vile wako wanne. Unampata anamchezesha mumewe, mara atampeleka hivi, mara ampeleke vile, mara amfanyie hichi. Maanake huyu anajaribu angalau kuboost ile chaji, na huyu mwanaume atakuwa yuko vizuri angalau katika mazingira haya. Lakini yule ambaye ana mke mmoja, mke ambaye ametosheka na amesha kwamba tumeshazoeana, huyu mtu ni alternator mbovu, na muda wote betri yake lazima itakwenda chini kama automatic, hakuna mpango mwingine. Maana ingekuwa ni manyu ungesukumwa, na baada ya kusukumwa gari pengine utashtua iwake, Ikiwa ni automatic ni kwamba auto yenyewe haina mfumo wa kuisukuma ukaipush, lazima utafute betri ije iboost. Sasa hapo inakuwa ni matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba faida ya haya tunayozungumza sisi, imeripotiwa kwamba kama kuna mtu ambaye anajihisi nitaweza kweli, anajishuku kwamba nitaweza kweli, huyu mmoja naona anasuasua na babaisha, wawili wa pili nitaweza, njoo kwa shekhe, mpigie simu shekhe, mwambie shekhe nataka mkono wa Idi ili kwanza nianze kuvuna confidence before ya kuingia katika jambo, nianze kujiamini. Huu mkono bwana unafanya mtu awe katika hali ya hatari kwamba anakuwa na uwezo. Na sasa ukiwa na wake wawili watatu afu ukaboost na mkono, Allahu akbar, maana yake mkono huu chaji yake inakuwa inakwenda kutengeneza mfumo wako, unakuwa uko active muda wote, ukiplus na kule kwenye zile alternator, habari zinakuwa ni kubwa sana. Huu ni mkono wa Idi. Langu mimi nilikuwa natanguliza tu kutoa taarifa ya kutengeneza njia, alafu gogo hapa mwalimu Saidna Mbogo yuko hadhir, ni yeye ndio ambaye anatawalia jukwaa hili. Nikusii, kaa tayari hapo hapo, usifanye chochote, wewe kuwa tayari kusikiliza. Anayesema hasa hivi ni yule ambaye aladhul kalami fi tuli mahya ana ladha kwenye mazungumzo na napenda sana kumsikiliza. Pembeni tunaye mwalimu atakuja kusema mara baada. Saidna Mbogo, karibu sana lakhi.
Naam. Shukrani sana Sheikh Sabasi Kubra kwa maneno mazuri.
Naam, karibu sana akhi. Naam.
Yaani naona kama mada ushaimaliza tayari.
Allahu akbar. Naam, karibu sana na jukwaa hili linakutazama watu kwa ujumla, watu wako hadhir na wanakusubiri wewe tu hapa. Kwa kweli kwa jambo lilivyo tupo hadhir kusikiliza. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapenzi wa jukwaa la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, kwanza sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kufika katika kipindi hiki cha jukwaa la Sheikh.
Alhamdulillah.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo, kwa sababu mpaka nakosa niseme nini, maanake nimezunguka na wanachuoni hapa, nakosa maneno ya kuanzia naanzaje. Lakini mimi niseme ndugu zangu watukufu ambao mnafuatilia, Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwanza swala la maradhi halichagui dini, kabila, rangi ama wewe unaishi sehemu gani. Kwa hiyo maradhi yanawasibu watu wote, si kwamba wanayekuumwa tu ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu kuwa haumwi, ni watu wote wanaumwa maradhi mbalimbali. Lakini mimi nitazungumza falsafa kidogo tu kwa sababu nipo na wanavyuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ukisoma katika sura ya 3, Sura Al-Imran aya ya 102, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusema maneno haya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun, kwamba enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na msife ila mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwanza nitaanza hapa na Waislamu kwanza. Kwa nini tumeambiwa tusife ila tufe hali ya kuwa ni Waislamu? Huwa mara nyingi katika maradhi watu wengi wanakufa wakiwa makafiri, kwa sababu maradhi ni mtihani mmoja mzito sana. Usipokuwa na subira unaweza ukafa si Muislamu. Kwa sababu mimi kumbukumbu zangu kabla ya wahadhiri wa Kiislamu kuingia katika fani kuzisomea na kuzifanyia kazi, watu wengi walikuwa na ritadi kwa sababu ya maradhi. Kumbukumbu hiyo ipo, na bahati nzuri niliyokuwa nao wanavyuoni wa muda mrefu, mimi ni wa muda mrefu, tulikuwa tunaona katika mihadhara yetu ilikuwa wataalamu wa hivyo hawapo. Lakini kwa baada ya kuja wataalamu, kwa sababu tunaona watu wengi walikuwa maradhi yanawasababisha waende kuombewa makanisani, waende kuombewa yani nje utaratibu wa Kiislamu. Sasa utakuta mtu anafanya ibada, lakini mtu anakuambia bwana, kwa sababu ya mtihani huu naenda kwa sababu ya shida, lakini anaondolewa katika imani. Wapo watu wengi wamekufa hali ya kuwa si Waislamu kwa sababu maradhi ndio yamekuwa sababu ya wao kufa nje ya utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni mtihani mzito. Kwa hiyo walillahi hamdu kwamba sasa hivi tunashukuru kwamba tunao wataalamu. Mfano hapa katika hii markazi ni markazi ambayo ina faida nyingi sana. Ukiacha watu kusoma elimu ya dini, Lakini pia na elimu ya tiba wanaisoma na wanafanikiwa, na watu wanakuja wanapata tiba, watu wa mataifa mbalimbali wanakuja katika maeneo haya. Ndugu zangu, nimeyasema haya kwa sababu sisi kama Waislamu tuna miongozo. Kwa mfano leo mimi binafsi naweza nikasema hakuna kitabu ulimwenguni ambacho kimesheheni maarifa zaidi ya Qur'an. Na nitatoa mfano mmoja. Leo nataka tu nizungumzie falsafa sababu nipo na walimu. Kwa mfano, kitabu cha Qur'ani, ile jina tu, yani Mwenyezi Mungu ameliweka kwa mfumo wa kitaalamu, Al-Qur'an.
Tayib.
Jina lenyewe limeundwa na herufi 6.
Naam.
Na hizi herufi zipo pia ndani, kwa sababu kuna baadhi ya vitabu, mfano ukisoma Biblia, neno Biblia ndani ya Biblia ndani hakuna. Na wafasiri wenyewe wanatuambia Biblia ni neno ambalo lina asili ya Kigiriki, na maana ni Biblos, kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu. Haijalishi kuwa vitabu vya Mungu viwe vya watu kawaida, lakini ni maktaba. Lakini ukiwaambia mtu athibitishe ni sehemu gani Mungu anasema Biblia kitabu chake, huwezi kupata hayo maandiko. Ndio maana maswali yanakuwa ni magumu. Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu Qur'ani yenyewe unaipata ndani ya Qur'an. Mfano surati Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja mwenyewe kwamba Ar-Rahman allama al-Qur'an, kwamba Qur'ani yenyewe inathibitisha. Zipo aya nyingi tu. Sasa nitatoa mfano kidogo uone maajabu ya Qur'an. Kwa mfano neno al-Qur'an ambalo limeundwa na herufi 6. Herufi ya kwanza ni alif. Herufi ya pili ni lam. Herufi ya tatu ni qaf. Herufi ya nne ni re. Herufi ya tano ni hamza. Herufi ya sita ni nun. Lakini hizi herufi pia zina idadi yake ndani ya Qur'an. Kwa mfano, alifu zote ndani ya Qur'ani ziko 2346. Alafu herufi lam ndani ya Qur'ani ziko 1127. Lakini herufi ndani ya Qur'an qafu ziko 329. Herufi re ndani ya Qur'ani ziko 484 na herufi hamza ziko 170, herufi nuni ziko 1180. Ukijumlisha hapa hesabu yake unapata 6236, ambayo idadi ya 6236 ndio idadi ya aya zote za Qur'an. Huu ni muujiza mkubwa wa kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo leo tuna kitabu ambacho kama Waislamu tutashikamana vizuri, kila fani utazipata humo. Mfano, angalia maneno aliyopita falsafa ya Sheikh Sabas al-Kubra alivyozungumzia mfumo wa umeme. Na ukisoma mfano Qur'an katika surati Ar-Rahman aya ambao Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim aya 35, yursalu alaykuma shuwadhun min nari wa nuhasun fala tantasuran. Ukisoma hii aya kwamba mtaletewa mwako wa moto wa shaba iliyoyeyushwa wala nyinyi hamna uwezo wa kujizuia nao. Ukigeuza katika falsafa aliyopita shekhe hapa, mfano there will be sent against you smokeless flames of fire and molten brass and that will not be able to defend yourself, kwamba mtaletewa mwako. Sasa wataalamu ndio wakaja kugundua energy ya umeme. Kwa hiyo wamegundua hapa. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza falsafa nyingi, lakini mfumo waliouzungumza ni mfumo ambao Qur'ani imeshauweka sawa. Mfano mwingine, ukisoma surati Ra'd aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia hiyo aya kwamba, hebu naomba tuifungue hapa faster kidogo. Surati Ra'd aya ya 41, naomba niifungue hapa. Sura ya 13 aya ya 41. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya hapa ameeleza haya maneno leo ndiyo yanaishi mpaka tunaona watu wa habari hapa, lakini haya maneno yanaishi.
Walam yarau.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, anaanza kwa swali la kuuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema hawaoni waliokufuru kwamba tunaifikia ardhi yao, tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka yake, na Mwenyezi Mungu mwenye kuhukumu kwa uadilifu, na hakuna mwenye uwezo wa kuipinga hukumu yake, naye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Sahih.
Hii aya ukiangalia katika azama tulizokuwa nazo ndio kuna kitu kinaitwa globalization, utandawazi.
Sahihi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameeleza kwamba hawaoni waliokufuru. Kwa hiyo kuna mazingatio pia wasiokuwa Waislamu wazingatie hapa kwamba tunaifikia ardhi yao, tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka. Mwenyezi Mungu hana maana kwamba analeta machepe au magreda yanachota mchanga, hapana. Mwenyezi Mungu alichokusudia hapa, kadiri siku zinavyozidi kwenda ulimwengu unakuwa karibu, unakuwa sawa na kijiji, ndio globalization, utandawazi. Ndio maana leo kama hapa kuna mada nimesikia ilizungumzwa ya chumvi, lakini imeenea, imezagaa sehemu mbalimbali. Kwa sababu ya nini? Falsafa ya Qur'an imeeleza. Kwa hiyo pia hata haya mnayoyaona tuna utaalamu. Kuna watu wana kawaida ya kukufuru pia kwamba mzungu bwana ameshindwa roho tu bwana.
Sahihi.
Yaani hawajui kwamba kila watakachokifanya ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu amewafundisha. Kwa Mwenyezi Mungu katika ile sura ya 96 kwamba amemfundisha mwanadamu chungu ya elimu ambazo alikuwa hazijui. Kwa hiyo sio ujanja wa mzungu. Yaani watu wanaweza wakakufuru pia kwa kuwasifia wazungu kwa utaalamu ambao labda wamegundua baadhi ya vitu. Na ndio maana hata leo ukisoma historia, mgunduzi wa kamera wa kwanza karne ya 11 ni Muislamu, anaitwa Ibn al-Haytham. The first invent of camera, ambaye huyu alikuwa ni Muislamu, ambaye ni kijana wa Kiislamu ambaye ndio aliyefanya falsafa ya kufanya uvumbuzi wa kamera. Kwa hiyo huyu ni Muislamu. Na ndio maana kamera ya kwanza ya Kodak imepatikana karne ya 19, ambaye mvumbuzi sasa alikuja si Muislamu, lakini alianza ni Muislamu. Kwa hiyo kuna karne zimepita hapa nyingi, Muislamu ndiye aliyegundua Ibn al-Haytham.
Sahihi.
The first event optical camera, the first ambao Kiarabu wanasema al-Qumra.
Tayib.
Kwa hiyo huyu ni Muislamu. Kwa hiyo ndio maana utagundua kwamba Uislamu una faida nyingi sana, kama faida ambazo unapata katika kituo cha Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Tayib.
Katika kituo hiki kuna faida kubwa sana. Mfano katika kilichoelezwa, mfano katika hii dawa mkono wa Idi, yani jina hili lililotajwa mkono wa Idi, kuna falsafa kubwa sana na matumizi makubwa, japo yote hawezi kuzungumzwa. Kwa mfano Sheikh Sabas Al-Kubra ameelezea ile nguvu, energy ya mwanaume. Lakini pia hapa pia hata mwanamke, wapo wanawake ambao pia hasikii ladha yoyote. Lakini pia niwape athari. Kwa nini pia wanawake wana matatizo mengi? Kwa sababu mwili wa mwanamke huwa unahitaji joto.
Tayib.
Sasa tunao akina mama wengi ambao hawaishi katika mazingira ya Kiislamu, muda wote miili iko wazi. Kwa hiyo hawana ile hifadhi ambayo inaweza ikawasababishia joto katika mwili. Sasa hii pia ina madhara. Pindi anapokutana na mwanaume, huyu mwanaume anaweza asikie ladha yoyote pia, kwa sababu ile joto la asili halipo, kwa sababu mwili muda wote unapigwa na upepo, unakuwa umepoa. Kwa hiyo hata ladha haipo. Kwa hiyo kuna baadhi ya kesi huwa zinawajia mashekhe kwamba mi bwana na mume wangu ndio hivyo tu, nakubali kwa sababu nitafanyaje, natekeleza wajibu, lakini hasikii chochote.
Sahihi. Unatekeleza wajibu.
Kwa hiyo tena unaweza kukuta huku mumewa anaendelea kucheza mechi uwanjani, yeye anasoma gazeti au anachati kwenye WhatsApp, hasikii chochote.
Naam.
Sasa muarobaini wa hilo tatizo, hii dawa kwanza inaifungua mirija ya uzazi iliyoziba, lakini pia faida ni kubwa sana, kwa sababu hii dawa ina uwezo, kwa uwezo wa Allah, kuondoa uvimbe katika uzazi. Kwa hiyo ni dawa mujarab na imetengenezwa kitaalamu. Unajua shida sio kujua dawa. Ndio maana kuna ile hadithi mashehe wengi wanainukuu kwamba Mtume SAW ameeleza habati sauda kwamba lakini shida ni uchanganyaji wa dawa. Kwa sababu dawa unaweza kuwa hadithi umeisoma kweli, lakini wewe si mtaalamu wa uchanganyaji wa dawa.
Sahihi.
Unaweza ukachanganya ikawa pia badala ya dawa inakuwa sumu.
Naam, nikadhuru.
Kwa hiyo pia lazima watu wajue hilo, maanake kuna watu wanajua kila shehe anajua, lakini kila mmoja inategemea wewe umesomea fani gani. Tunao maprofesa wengi, mwingine amespecialize kwenye mambo ya uchumi, mwingine ni mambo ya tiba. Sasa hawa wote kila mmoja na fani yake. Kwa hiyo jamani, hii kazi pia si kama mnavyoona mitaani, kwa sababu leo wapo wauzaji wa dawa ambao wapo tu mitaani lakini hawana viwango vya kisheria. Kwa hiyo hapa tuko chuoni. Kwa hiyo mimi niseme sisi katika Uislamu tuna mafundisho mengi sana. Kwa mfano, Mtume SAW alaihi wasallam kuna hadithi moja anasema, bu'ithtu bijawami'il kalmi, bu'ithtu bijawami'il kalmi, I have been sent with jawami'il kalmi. Jawami'il kalmi, it means The shortest expression carrying the wide meaning, the widest meanings. Kwa hiyo unaweza ukakuta neno moja lakini ikawa fasili yake na unyambuzi wake ukachambua vitabu vingi, lakini imetumika neno moja tu. Kwa hiyo sasa tunao wataalamu kama niliokuwa nao hapa kuliani kwangu na kushotoni kwangu. Kwa hiyo vitu ambavyo vipo katika viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwashauri. Watu wanaumwa, watu wana maradhi, wana matatizo mbalimbali, lakini hawajui tiba gani inaweza ikawaponya. Lakini mimi niseme kwamba hapa wanakuja wasiokuwa Waislamu wanapona, Waislamu wanapona, kwa sababu maradhi hayachagui kabila wala hayachagui umri wala hayachagui kwamba huyu ni mtu wa dini gani. Kwa hiyo pia na shauri watu wengi, haya matangazo yatakapowafikia, basi muweze kufika katika kituo au wasilianeni kwa namba ambazo mnaziona zimewekwa katika video hii ambao mnaitazama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo kuna faida kubwa sana, kwa sababu kipindi cha zamani watu wengi walikuwa na ritadi. Unajua mimi mwenyewe ninayesema asili ya mama yangu si Muislamu. Mama yangu amefanya kusilimu. Kwa hiyo ndugu zangu upande wa mama wengi ni Wakristo. Wengine tu wameamua kuingia katika Uislamu kwa baada ya kuona mazingira. Kwa mfano mimi mama yangu asili yake si Tanzania. Mama yangu mimi alizaliwa Uganda, lakini waliishi Kenya. Bahati nzuri mimi nimefika. Waliishi Kenya. Kwa hiyo mama yangu mimi alifanya kusilimu. Kwa hiyo miaka ambayo niliwahi kwenda Kenya, tulifika sehemu moja inaitwa Port Victoria, Kisumu. Kuna sehemu moja tulienda, kuna mji mmoja, kijiji kimoja kinaitwa Blemia. Sasa hivi ni mji mkubwa ambao uko kando kando ya ziwa Victoria. Wakati tumefika pale nikiwa na baba yangu mzazi, ikawa maeneo yao hakuna Waislamu eneo hilo. Sasa tukataka kwenda kuswali siku ya Ijumaa, kwa sababu swala za kawaida tunaswali majumbani. Ikabidi tutoke tukaelekezwa. Sasa yupo kaka yangu mmoja ambaye jina lake kwa majina ya kule alikuwa anaitwa Agevi. Sasa tukaenda sehemu moja, sio poti, ndio sehemu ambayo tulikuta kuna msikiti. Tulipoenda kuulizia imamu tukampata, ambaye asili yake ni Mganda. Tukaenda kumpata mapema sana kama saa 4. Tulipopata ile sehemu ambayo imamu anaishi tukakutana naye, tukajitambulisha. Wallahi baadhi ya maeneo Uislamu na raha sana. Ilikuwa sherehe kubwa. Tena shehe akatuambia, bwana, mimi leo nitafanya sherehe kupata wageni wa Kiislamu ambao mnatoka nchi nyingine kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo baada ya hapo, yani kilichotokea namna ya mapokezi na sherehe iliyofanyika, shehe alifanya tafrija, wakaalikwa watu misikitini kwa ajili kuna wageni wamekuja. Mimi nikapewa nafasi ya kuzungumza, japo sikuwa mzungumzaji sana miaka hiyo. Lakini kilichotokea, yule kaka yangu mtoto wa mama yangu mkubwa, kwa yale aliyoyaona tu akasema mimi nataka kuwa Muislamu. Kwa hiyo akaingia katika Uislamu, tukamsilimisha, jina lake tukamwita Omari, na nilikuja naye Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu una faida kubwa sana. Kwa hiyo nilichokiona kule ni kwamba tumekuta mazingira ambayo si ya Waislamu, lakini ilitokea watu walikuwa wanakuja kuombewa dua kwa yule shekhe pale, na shehe alikuwa ni mtaalamu pia, lakini mwenyewe anasema hakuwa Muislamu pia, na alisilimishwa na mkewe ambaye mkewe alikuwa ni mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo baada ya kufundishwa akasema, kwani ni shida kumuoa mwalimu wako wa madrasa kisheria? Akamwambia sio shida, maadamu tu zile taratibu zifuatwe. Akaamua kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Uislamu una faida na Muislamu ni mtu muhimu sana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kufupisha maelezo, falsafa ya dawa hii yani sio ya kukosa, ni falsafa ambayo imetengenezwa kwa utaalamu wa kutosha. Na hapa material, hapa ulipokuja ndio chuo cha material. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ambao watakuwa wameipata hii dawa wanao ushuhuda. Kwa hiyo mimi pia nawaalika msiokuwa Waislamu na Waislamu Tanzania na nje ya Tanzania, naombeni mshirikiane kufanya tiba, kwa sababu hata ibada ili ifanye kwa usahihi ukiwa na afya njema. Ndio maana wengine wanakuta na swali amekaa amelala kwa sababu ya afya ambayo si njema. Kwa hiyo ili uwe safi katika maisha yako, uwe na furaha katika ndoa yako, uwe mwanamke au mwanaume, pata hii dawa ili uweze kufanya majambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nimwachie shekhe, ana utaalamu zaidi wa ufafanuzi wa hili. Naam, baada ya kusema haya, mimi ni mwachie Shekhe Yusuf Diwan. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ulimi wako uwe sababu ya mafanikio ya watu waweze kujua tiba hizi na ili waondokane na shirki na kwenda kuritadi inshallah.
Amin, amin, inshallah.
Naam.
Tayeb.